Viongozi na wanachama wa vyama vingine ambao mmekuja kutusikiliza. Jana ilikuwa ni siku yetu ya kuzindua kampeni. Leo tunaendelea na kampeni zetu tukiwa tuko Kanga. Lengo na madhumuni ni kufata utaratibu wa ndani ya chama na ndani ya serikali. Tunapoingia kwenye uchaguzi lazima tupite kwenu kuja kusema neno na kuja kuwatambulisha wagombea. Kwa hiyo kwa nafasi yangu kama mkurugenzi wa uchaguzi natumia fursa hii kwanza kumwombea kura Daktari Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Mikono juu akina mama, kura kwa Dr. Samia oye! Samia mitano. Daktari Samia, Daktari Samia huko barazani, Daktari Samia, CCM oye! Pia natumia nafasi hii kumwombea kura mgombea wetu wa ubunge, kaka yangu, ndugu yangu Omari Juma Kipanga. Kipanga oye! Mafia safi! Mwisho namalizia kwa diwani Mafiga Matatu oye! Hivyo mama, kama tukiweka mafiga mawili tutapika eh? Masiku oye! Masiku oye! Namwombea kura mheshimiwa diwani wetu. Hapa tuliambiwa na mwenyekiti wetu wa Rufiji, hawa watatu wote ambayo tumewaweka madarakani sasa hivi ndio walioanza miaka 5 iliyopita. Tumeona walioyaanza, tumeona walipofikia na tunatarajia wapi yapo ambayo wataendeleza. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, mwenyekiti hapa alisema tusiwe, mheshimiwa mbunge amesema tusiwe na nongwa za kahawa. Nataka nikwambie dada hawa, hatuna nongwa. Moyo wa binadamu umeumbwa na matamanio, lakini mwisho wa siku kadari ya Mwenyezi Mungu inasimama. Kwa hiyo watu wote wanaelewa, mtu tu moyo wa matamanio. Mimi natamani leo nile wali kwa kuku, lakini sikupata. Nimepata muhogo na dagaa, utakaa na njaa? Utakula. Kwa hiyo nikwambie mwenyekiti, nikwambie dada hawa, wanachama Chama cha Mapinduzi wote wako wamoja, wako imara. Tarehe 29 tutapiga kura kuweka mafiga matatu ili kuendeleza pale tulipoishia. Tunajua changamoto zipo nyingi, lakini binadamu hata kwenye nyumba yako hukamiliki. Una watoto zaidi ya watatu wanne, muda wa siku ya Idi utasema kwanza nianze na huyu mdogo, kesho nitamnunulia huyu mwingine, lakini mwisho wa siku maisha yanakwenda. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kanga, tumesema hapa na tushapita kwenye vikao mbalimbali. Hata katibu kata nimemwambia, katibu kata, mkurugenzi wa uchaguzi, naomba uje useme kwenye kikao kauli niliyokuambia juzi.
SGR za mwendo kasi, umeme vijijini.
Kata ya Kanga ikipotea na kufanya nini?
Mkurugenzi wa uchaguzi wilaya ya Mafia ambaye ni katibu wa Chama cha Mapinduzi. Sisi makatibu kata tuliitwa juzi, anasema kwamba kata yoyote katika wilaya ya Mafia ikipotea basi yeye anakufa na sisi, na mimi nikipoteza kabla sijafa mimi nakufa na makatibu wa matawi. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
CCM oye! Jamani ndugu zangu, sisi tunaongozwa na kitabu hichi. Huu ndio mwongozo wa Chama cha Mapinduzi. Katiba inatuelekeza unapofika wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa ama uchaguzi mkuu, CCM kushinda ni lazima. Hichi kitabu ndicho kilichosema. Na kwa nini iwe lazima? Tuna uongozi kuanzia ngazi ya shina, huko kuna watu, lakini tuna uongozi kwenye matawi, kuna viongozi waliokamilika, tuna viongozi kwenye kata. Lakini utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi umetekelezwa kwa 100%. Daktari Samia Suluhu Hassan juzi mabalozi amewapeni baskeli. Uongo kweli? Ametoa Daktari Samia, hakutoa? Tena ameweka na nembo yake pale SSH. Lengo letu ni kutusaidia kimaisha, lakini pia tukazitafute kura. Tumia baiskeli, nenda kawafuate wapiga kura.
Wafate wapiga kura kwenye shina lako, wafate wapiga kura waliokuweko mashambani, wafate wapiga kura waliokuweko masokoni. Lengo ni kuwafikia, kwa sababu viongozi tukikaa juu hatushuki kwa wengine, tunakuwa kama tumewadharau. Twendeni mabalozi, kazi yetu ni kwenda kuwatafuta wapiga kura na kwenda kuwaomba kura. Viongozi wa matawi tuitishe vikao, tuambie wapiga kura. Watu wanataka kuambiwa, lakini na sisi ambao tuko juu tujishushe. Kwenye uongozi wa chama hakuna umimi. Uache kusema mimi ndio katibu kata, mimi ndio katibu tawi. Chini kuna wapiga kura wanatuhitaji. Niwaombe sana ndugu zangu, naamini Kanga hatuko hivyo. Tuna wazee wenye hekima, tuna wazee wenye busara, tuna wakina mama mahiri, tuna vijana ambao wanajielewa. Tukachague Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kanga safi! Ndugu mwenyekiti, mimi kama na mtendaji na mkurugenzi wa uchaguzi, yangu yalikuwa ni hayo. Kwa nafasi yangu sasa, mwenyekiti, nikunyanyue uje useme neno, hatimaye tumwite